Babake alituambia at least juzi kijana yake alinunua, walishikana wakanunua mattress. At least sasa hata watu wakikuja kumwona nyumbani wanaona at least ako na mattress. Otherwise the situation I think was too bad than what I saw. Sabrina was right. Of course. Of course.
Oh, Sabrina was right. Of course. Of course. Na hii mkundu yako kama firimbi. Sabrina was right. Of course, of course. Venye ulikuwa unaendea huko Mujulu si akaswende huku kwa unajua Sabrina alikuwa right. Huyu mbwa nikimpata tunacharazana. Huyu mbwa huyu ndio mimi namtaka. Nataka nimcharaze huyu mpaka nampea depression. Huyu naye aliacha mtoto wa miezi 8 matiti na mwagika maziwa. Sasa hii akienda kushika mtoto hata anaenda kupea mtoto stress. Huyu ni malaya.
Damn it.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mnataka kusema nini? Anabenta ako tu hapo juu anataka azae. Chekesha gigi. Yes. Ana ako kwa ile penye wanagonganga kuma huko. Inaitwaje ile sijui inaitwa nini? Sijui ni chatbet ama sijui ndio vitu gani. Ana ako huko. Amesema akanulia akaenda akapanguzani nyumbani matako asikia.
By the way, acha kusuma, acha naomba mwanaume sio ya stress. Huko nyumbani si kuzuri, si kuzuri kabisa. Si kuzuri, si kuzuri. Watu wamekonda mpaka wanakaa. Sasa nasema wasichana wenyewe wamekonda. Watu nyumbani wamekonda.
Oh.
Sijui pesa ya chakula ndio shida. Na ndio maana ukipiga simu kwenda kwao wanakuambia oh, hatuna sukari, hatuna nini. Pesa yake yote sijui anapelekanga wapi. Ndio maana 4000, sasa 4000 alikuwa amebaki na mwisho. Nasema yeye mama. Mara pesa ndefu hataki kutumana nyumbani. Watu wanapiga hashiki simu. Who does that? Watu wenyewe wanapiga na ushiki simu. Nani anafanya hivyo? Kwani ni mogoroki kiasi gani? Yaani kwenye watu hata at least mattress amejaribu.
Sikizeni.
Babake alitumia at least alijaribu juzi akabuy mattress.
Umesikia Mark Muga? Mark Muga at least alitry akanunulia babake mattress. Baba ya Captain Samir ako kwa wheelchair. Sometimes it's good nyinyi watoto mkumbukange wazazi wenyu. Huwezi niambie uko na pesa unazunguka town yote. Ukivalisha wanawake na wazazi wako wanahangaika, no way. Watu 500 naomba watu 20 ama 30 munifollow tafadhali. Naomba munifollow. Inaonekana aki this is a shameful. Yes, Khadija, I'm telling you. Mama na Benta, penye Mama Benta amezaa last born kina na Benta, Mama na Benta pia amewekwa. Ana Benta pia alizaa mtoto mlemavu, Ana Benta amedeny huyo mtoto amemweka pale. Mama Ana Benta naye ni uzauza, Mama Ana Benta waga anauzauza wallahi. Mama Ana Benta bado anauza Roskoko. Si ubo. I'm not lying. Ama nataka nitume hapa customer aende anunue mama ya Ana. Mimi naweza tuma hapa customer nikampea 5,000 akapiga mama Ana Benta kachabali all the night. I'm not lying. Wachana, kuna matusi na kuna vitu vya ukweli. Kuna kutusi mtu na kuna kuongea ukweli. Mama Anabenta ni uzauza, wallahi billahi talai, namuogopa Mungu. So mama Anabenta akiona Anabenta anafanya hivi vitu imuhusu. Alafu Anabenta anatupea tour house kwa nyumba yenye si yake. Anatupea tour house. Anabenta anatupea tour house, kati inafunguka, sijui mnaona kamera. That's not your house. That money that you are being wasting to pay that such amount of the house, ungekuwa hata na kaplot. Heri hata ungejengea mama yako nyumba uko unatupia tour house. Lakini usitupie tour house wakati mama yako alienda kazana bwana wenyewe amewekwa, mama yako ndiye anaosha vyombo kwa hiyo nyumba. Mtaniuliza hivi vitu inatoa wapi? Hizi vitu we are legend on it.
You touch my mama, I come for you. Aya.
Diaper nani? Diaper babake. Watu wanasema at least juzi babake alituambia at least juzi kijana yake alinunua, walishikana wakanunua mattress, at least sasa hata watu wakikuja kumwona nyumbani wanaona at least ako na mattress. Otherwise the situation I think was too bad than what I saw. Sabrina was right. Of course. Of course.
Oh, Sabrina was right. Of course. Of course. Na hii mkundu yako kama firimbi. Sabrina was right. Of course, of course. Venye ulikuwa unaendea huko Mujulu si akaswende huku kwa unajua Sabrina alikuwa right. Huyu mbwa nikimpata tunacharazana. Huyu mbwa huyu ndio mimi namtaka. Nataka nimcharaze huyu mpaka nampea depression. Huyu naye aliacha mtoto wa miezi 8 matiti na mwagika maziwa. Sasa hii akienda kushika mtoto hata anaenda kupea mtoto stress. Huyu ni malaya.
Damn it. Asikuja kuwapea pressure. Huyo asiwapee pressure. Asiwapee pressure hata kidogo. Hey, mbwa wa watu wasaidiane nyumbani. Hata ile pesa yako uishie umalizie kikwenyu. Asikose kurudi US juu upuzi yake.
Imagine ladies, unafukuzwa juu ya 4000. Mwanaume anakufukuza juu ya 4,000. Ana anapitia mateso. Ana anapitia shida. Guys, hebu toeni sadaka, toeni roses. Toeni roses. Hapana, mtoe roses. Mimi naenda tu, toeni roses. Hapana. Toeni sadaka. Guys, toeni sadaka. Hapana, wacha tu tuishie hapo. Kwengine muendange mtoe sadaka, kwangu mnakosa kutoa sadaka. Hii chai hakuna. Hapo watu ni kucharaza na benefit. Toeni sadaka. Watu 500 toeni sadaka. Mkitoa roses hiyo imetosha kununua sabuni na sukari na kununulia pampers mtoto. Eh? Kina Cindy, thank you. Ongeza mkono hivyo, thank you. Hadi ukuwe manager uta control ile hii account. Yes, nitakupea mpaka password. Yes. Toeni sadaka. Wewe! Lolo! Lolo! We, mimi niko live. Ona hizi maumbwa zinanipigia kelele kwa nyumba yangu. Lolo! Esther. Nani anapiga kelele hivyo?
Nani ako na kelele?
Mnireduce nini volume?
Volume ya nini?
Amusikii muziki, niko live naongea na watu wangu.
But muziki ni labda imekuwa huko chini. Mimi nimefikiria ndio umeweka muziki.
Ala, sijaweka, waambie wa reduce. My people, they are very important. Nikikuwa na stress hapa wananipea stress na kujaga wananimalizia. Ni Anko Nana. Anko Nana anasikiza wimbo kama hiyo ya wazee. Tunaenda next. Ati na hang wapi? Mimi na hang. Mimi Gigi na hang. Mimi na hang. Best TV my sister. Mimi na hang. Enda ambia Kolo na Anabeta na Captain Samiri wenye wamekutuma, waambie hujanipata. Waambie nimenunua data. Kwa taarifa yenu mimi sina wifi. Yule mwanamke mjinga yule alikuwa anaacha watoto wake wakirandaranda, watoto wanaenda shule, ananiambia mimi ninunue wifi. Nanunua wifi, siwezi nunua wifi, lakini mimi sina shida. Nakula kwangu na ara kwangu, wewe kwa nyumba ya mabati. Mtu sasa hivi nataka kuanza kuishi maisha ya Anabenta. Ati mnaona Anabenta muonesha curtain ya kufinya hivi na remote, vitu vya kawaida vya bei rahisi. You see my door. I love you. Thank you so much. Mwenyeza, you see when you come to my door, this is the entrance. You see when you come to my door. Vitu kama hivyo jamani viko Ulaya. Hakika tunapeka unaiweka Anabenta. Nakuuliza tu swali, hiyo kamera yenye iko kwa mlango ulituonesha ni ya kwako si ya kwako, unalipia rent. Nyo. Yes, ati hiyo vikateni vyangu, this dining table. Mimi na vi dining table vya mbao. Kwa sababu sasa sitaki kununua maneno ya kununua ma dining. Si ati wivu. Si ati ni wivu, but you have to think very very smart. Ati unakuja unatuonyesha ustua na umekula mchele nyeupe na makaroni nyeupe hakuna mafuta. Juzi walikuwa Kulazimisha ukule mchele nyeupe na makoroni mpaka unamwagiwa kwa kiketi kiketi hivi. Kwa sababu gani? Umepigwa na shida. Anabenta. This is the beginning, not the end. Next thing utaachwa uende upeane mkundu wa kuja ulishe. Anabenta guys, tap tap. RPO. Ulidharau RPO. RPO ndio alikuwa anaenda kuwasaidia kwa hii problem. RPO was the only person who was going to help you people. Gigi, wewe na mimi hatupendi saloon. Mimi sipendi saloon, mimi na saloon ujiona. Post my video you see I have Gigi Dollar Saloon. Niko na saloon. Because I love being real. If I don't have it, I don't have it. If I have, I have it. Me, I will never force. Say legit life. Say legit life. Anabenta fridge yenye ako nayo, mimi sina. Sina. Maiona mimi nikiwapea kitchen tour. Ati nikuje ninunue fridge kama ya Anabenta kwa please. Mimi sitaishi na maisha ya mtandao. Mimi mwenyewe nalala kwa keti ya mbao. But kitu moja ni like they don't knock for me. Nkan. Madam rent ngoja next month. Mnaishi kwa pressure kutufurahisha. Sana na nimekupea leo kuja utuambie penye utatoa pesa ya kupeleka baby Ulaya. Gigi msichana mchafu lakini roho safi. Umenitusi. Umenitusi au? Sis, naomba unitumie lion hapo. Never force issue. I will never ever force issues. Never. Never. I have to be with things that you can show in camera. Unakuja kunionyesha hapa fridge kwa kamera. Watoto wako utawachia fridge. Eh? Ati unakuja unatuonyesha fridge. Unakuja unatuonyesha vitu vingine. People, they have what they call investment. And I you know what? Listen. Invest. Get a simple land. Build your own house. Hautawahi hangaika. Mtu kama Anabenta, mamake anaishi kwa bibi mwingine, mamake anaambiwa aoshe vyombo. Anabenta ako na mtoto wa 7 years. Hajawahi pia mtoto wake hata love, amenyonyesha mtoto wake matiti for only 6 months. Leo hii Anabenta ako na pesa ya kununua ticket ya kupeleka mwanaume Dubai. Sasa hii mwanaume ana pesa ya kurudi US, alimiss flight. Anabenta anaingia live kucheza game. Baba ya Anabenta, father in law, amenunuliwa juzi mattress. Mama ya mother in law ya Anabenta anafulia watu manguo. Makmuga. Anabenta, you'll suffer. Imagine, sis, imagine. This is my house tour. This is my what. This is what. This is the curtain for remote. Those they are simple things. But are you putting those things in your own house? Anabenta, if you die today, watakuzika wapi? Si makaburi. If I was you, I could use all that money. Kaniclets, unalala huko unalipa pesa ngapi? 70,000 guys. In Kenya mko na land ya wacha, sorry. I'm talking here but I don't know if my thing is working. Lolo, angalia kama Nana anafanya kazi. Nisishughulike na watu na yangu ifanyike. I don't want to talk. Unaona? I talk while my things flowing. Oh goodness. Let me confirm if they're doing work. Yeah.
Yeah. Guys, mnitapia up to 100. Yeah.
Nana semene na watoto Gigi ama.
Ameenda na watoto. Eh? Ingia chini huko kwa ofisi uone kama amefanya 1 2 3, uniambie yes. Au kama ni yes unasema mm, kama ni no unasema mm. Itanitosha.
Nilikwambia chukua niliona natembea pale na kulia yako.
Who is nurse? What do you mean who is nurse? Who is nurse? Kwetu hatujasoma. Who is nurse? Nani ni nurse? Dadangu Lolo anauza mkorogo amejitolea. Who is nurse? Mimi mwenyewe nini yangu business yangu mimi navuta bangi mpaka na nurse. We are not that intelligent. We are not intelligent. Lolo ameanza ama? Love. Ameanza. Eh. Angalia kama amefanya ile kitu huko. I think Nana. Night nurse. No. Nana is anafanya vitu vingine, anafanya vitu vingine. You know, sometimes I'm here talking about people's business when my business is not moving. So that's not me. I have to confirm if my business is moving well. Yeah? I have to confirm if my business is moving well. You understand, eh? Yes, we have to confirm that. When your things is going well and your business is going well, alhamdulillah. Yeah, guys, ongezeni mkono. Yes, 20 roses. Guys, watu 500, 20 roses. 20 roses. Hapa hakuna cha bure. We, siku hizi watu wanarogana juu ya manini. Gifters. Ah, mimi nataka pia niende nikaroge best yako na alafu nimshikilie hivi. Hakuna mwenye anaweza mchukua. Haya guys, back to the topic. Before nirudi kwa topic, listen guys, let me tell you, nothing is too late. Usiwahi kubali maisha yenye ulipitia ukiwa mtoto, ama usiwahi kubali maisha yenye unapitia pia watoto wako wapitie. This is just a piece of advice that I'm going to give to you. And never tell people what you're doing in camera. Let them see. Let them see. I always tell people that nauza nguo, nauza viatu in camera because I want them to support me. Na pia hiyo ni mboka. Some people, they love me, some people, they hate me. Some people, they may not like what I'm doing, but I know what I want. As long as that TikTok and there is something I'm gaining, no problem. Nikiingia live yangu hata niuzie watu watoto ama wawili, alhamdulillah, nashukuru Mungu. But usiwahi kuwa mjinga kama Hannah Benta. Hannah Benta kununua fridge ni juu ya kuchapa kinembe. Hannah Benta kuishi kwa nyumba ya 70,000, si Captain Samir analipa. Hannah Benta alikuwa amependwa na watu wengi. Mimi nilikuwa best gifter wa Hannah Benta. If you account yangu niko level 36. I used to love Hannah Benta. I used to like her. But penye nilidharau Hannah Benta ni pale penye aliambia Cindy akaingize kidole kwa mkundu akanuse. Na wakati alikosea Cindy. Never provoke anybody. Both of us tuko equal. Na nyota yako iking'aa itakuwa imeng'aa. Inaweza kuwa iko kwa umalaya, nyota yako inaweza kuwa iko kwa mabwana. Kama Hannah Benta ni kuiba mabwana za watu. Homebreaker alizana huyo headmaster mnaonesha. Ule mama bibi ya headmaster alilia kachia Hannah Benta nini laana. Anyway, Hannah Benta, me and you we don't have different. Yeah, the only difference between me and Hannah Benta, it's I always tell him, honey, bibi yako ajaenda salon, watoto wameenda shule, umefanya kila kitu. Just imagine mimi, even I tell my husband, wife yangu unammalizia nyumba. Why? Because I'm good. I'm not selfish. Mimi na Benta tuko na different kidogo. Alafu mimi na mama Hannah Benta hatuna tofauti juu nilizaa na baba wa tofauti. Mama Hannah Benta alizaa na baba Hannah Benta baba mwingine, brother Hannah Benta baba mwingine, sister Hannah Benta baba mwingine. The same with me. It's not different with me. Yeah. We are the same. The only thing is, me when I go to that marriage or I go to give birth, I go with vision and mission. Vision and mission. So, Hannah Benta, We kuzaa na bwana yenyewe, we are the same thing. I don't see any. But for you, the problem with you, it's unanunua mboro. How dare you? How dare you? Eh? Alhamdulillah. Mimi nashukuru Mungu kwamba certificate yangu ya Umarai iko higher level na nimeenda ku renew.
Rudisheni mlango.
Mimi niliambia bibi wangu, baby, No baby. Finish that house. Finish that house. Ah baby, peleka bibi yako saloon. Na watoto wake wananitapianga hapa na mnijui mimi ni I'm your stepmother, tap hapo. But with a clean heart. Aya guys, tuongezeni roses. Ah, wacha mimi niachane na hii story. Jua mnipei roses. Watu wengine mtakuwa wanaenda wanaongelea huko, mnawatapia, mnawapea kila kitu. Gigidola naomba tu roses, maana again hivyo vitu vidogo vidogo hamtaki kunipea. Eh? Kama Captain Samira anataka kutafutiwa pesa ya ticket hapa, mnajua ni how many lions mnaenda kutuma? Only 3 lions ndio mtume. Ati mimi mnakataa kunipea nini? Kunipea nini? Pia mimi ni content. Ambieni wala pia mimi ni content. Hii ni content yenye tunafanya. Ni content. Kwani wangapi mnataka niwape free of the advice before niende kwa second step, because I want to go to second step. I want to go to second step. Na ni Anabenta. Anabenta. Aya guys, nataka nione mmenitumia roses, mtumieni roses hapana. Acha mimi niende. Ningekuwa nimefungua live yangu nikionyesha nguo mbili watu wangenunua. Hebu mnipe roses. Eh. Mali safi nika hapo namba. Oneka hapo namba ya M-Pesa. Mnaenda mnawapea namba ya M-Pesa. Hii kusema tu mtoe sadaka. Leo ni Sunday. Mmesahau leo ni Sunday. Kila mtu atumie roses 10 10 20 20. Coins 1.2. Ai hapana. Anabenta akiniletea lawyer, mkuja hapa mtanichangishia. Okay. Hi guys, 20 roses. Eh. Tena kuomba ndio inakuwa mbaya. Eh, nani nakumbuka kitambo nilikuwa natanga Gigi wa maroses. Gigi wa malayo. Lau ambiwa watoe sadaka ndio tuendelee. Hapa ni kazi tuko. Ala. Eh. Mbona mjaleki video ya Captain Samir? Ongezeni mkono ya 1.2. Hebu mtumeni iende mbali kidogo, isonge juu kidogo. Na msisahau kuoda nguo zenye niko nazo. Mmeona nguo zenye niko nazo ndio hizo. So guys, mnifikishe hata 1.3 alafu niwape pieces of advice, and you have to get my advice. I'm going to say like this, girls. Live your real life. Never fake it. Because Anabenta may lose a lot of things. Anabenta is a big brand. But kwa sababu amejiekelea kwa vitu vya kujijadilisha, there is no any company is going to look for Anabenta. You understand? Mimi hata mtu akikuja kuniambia Gigi, many people wameni approach Gigi, tunataka ukuwe brand ambassador. Watu wa brand ambassador wanatafutanga watu wenye wako na matusi, wenye wako na vita, wakisema hivi kwa kamera ndio vitu vyao vinaenda. Me, I'm working hard to be me, I'm a brand by myself. I want to support my brand, you understand? That's why I'm okay with it, because I will not have time to go and do other people's brand when mine is not okay. I'm pushing mine, but I believe that sipendi kutusiana, sipendi kufanya nini, but nataka tu niwaambie you can make it. Ama itachukua 10 years. Say one day my day will come, and that day you'll conquer it. You understand? Kila mtu ako na nyota ya kung'aa, kila mtu ako na pesa. Sema tu wewe ndio umelalia ujue kutafuta. Ukipata opportunity kama kuna mahali penye unaweza pata pesa, use that opportunity. Usiwahi kubali kuwa mjinga kama Ana. Ana ni mjinga wa kwanza na mwisho. Mwanaume akudhalilishe, mwanaume aseme vatalana wewe na babako na mamako, mwanaume arudi akutumie Captain Samir, utaficha wapi sura yako? Anna has expensive things in his house. We can afford it. Yes, we can afford it.
Kwa hii TikTok watu wengi wanakuona. Hapa kwa hii TikTok kuna hii media watu wengi wanakuwatch. Familia yako yenye roho mbaya wanakuwatch, marafiki zako wenye wakutakii vizuri wanakuwatch, wachawi wanakuwatch. So it's you to be smart on this TikTok. You understand? Don't tell people what you don't want them to know. Tell them what you want them to know. You understand? So listen guys, never stay in house expensive when you don't have business. Better uishi kwa nyumba ya bei rahisi. Most of time nawaambia hiyo meza yenye Ana alikuwa nayo, it's really expensive. Inaweza kununua hata piece of land. Ladies and gentlemen, kununua shamba Kenya it's cheaper. There is land of 250, there is land of 300, there is land of 400. Hamtaki kuniambia Patiana Benta cannot afford by 100. Anna can afford 50 by 100. Anna can afford 400,000. Anna can afford 500,000. Alafu anakuja tu Anna, don't shame on you. Guys, when you come to my house, you see this is the camera. If I want to open for you, Anna, listen. In Netherlands, we left big things. Mimi najuanga mali ya baba mtoto wangu when he's in Africa, it's mine. In my own name, it's mine. That's what I believe. Watu wanasema Gigi, unajifanya unatafuta pesa. Wengine, let me tell you, if you realize there is someone alikuwa anaambia watu, I don't want to have what things. I want to eat, sleep and do what? You always follow long people wanawaambia ati hao wako tu kukula kuishi. They are not there. You'll die like a dog. Watazunguka kwa street. People will be feeding your kids. Watu watakuwa wanakulishia watoto wako kwa street. But you wasted your time. Mmeona watu wangapi wakiregret? Mmeona watu, how many people mmeona wakiregret kwa hii TikTok? Many people. Hawana hata nyumba ya nyasi. They want expensive things, but they are suffering meanwhile. Haya, muongeze mkono ya roses. Haya guys, twende nalo. Niko kazi guys, nimechoka. Yeah. Ama niweke subscriber. So guys, sorry. Sorry, sorry, don't laugh, don't take serious. Yeah. Nikita, Nikita, Nikita nitumie hapo money gun, comma. So guys, you understand. Make sure you're working hard for your own child. When you die today, they're going to have somewhere. When life is too hard for them, they will say, ah, our mama alituachia kitu. And also learn how to save. So, alicheka Sabrina. Sabrina is doing amazing. Sabrina, you know what Sabrina, ingia mboka. Anna Benta ni tajiri because of mboka. Anna Benta ni tajiri kwa sababu ya mboka. Anna Benta to live that life. Na Anna Benta, acha nikwambie, ni kwa mganga utarudi ndio nyota yako bure hivi hivi. Bure hivi hivi. No. Sasa naona ukicheza game unapata 300 coins, unapata 200 coins. Ni kwa mganga utarudi cause Captain Samir amekuharibia kila kitu. Na unajua nini? Captain Samir anangojea ukapate hiyo mimba, anangojea upate hiyo mimba vizuri. Anna Benta utahangaika, utalia kushinda huyo mtoto. Watu watamfanyia baby shower. Cindy ni mwanamke mwerevu, ana save ya mtoto huyo. Cindy mnamuona. Haya. How many people mmeona wameregret hapa kwa TikTok? Mniambie ni how many people? They have nothing. And you know what guys? Learn how to save the money. Because one day you'll get problem. Hautajua penye utaanzia. Hautajua penye utaanzia. Utakaa hivi unafikiria ati oh sijui kuliendaje. Hautajua penye utaanzia. Unaona na Benta? Simuombei mabaya, but namuombea Mungu amfungue brain yake. There is no way unaweza niambia unaishi kwa nyumba ya 70,000. Have your own house.
Oh, thank you, Dama. Queen Dama is my friend. Thank you. Hi, Ra. Are you getting my point? How can you be so comfortable and then you're not any viewers in your view yangu, those are my neighbor, these are my balcony, and that's not your house. It's not your house. It's somebody's house. You are sleeping in somebody's roof. One day utakosa pesa. Hata kumbuka miezi zilizokuwa unamlipia, atakwambia get out of my house. We kuishi kwa nyumba hata ya 20,000 hata ya 15,000 na ujenge rentals, watu wakuwe wanalipa rent. Can you see? Ukue young millionaire. I'm not jealous because I'm not jealous for Anna, and I'm not supposed to advise her. Maybe I'm passing this message through her, but somebody else can run from it. Okay? Because me siwezi kuwa jealous for Anna because this is one of my house. Why should I feel jealous for her? And me, I always believe in investment. Okay? Mi na madeni, mi nadaiwa. Mtu asikwambie ati adaiwi. Unadaiwa deni kwa lipi? Kwa njia gani? Usije ukadaiwa madeni juu ya mjulusi. Ana mpaka anafika extent analazimishwa kukula mchele nyeupe kwa live. Wanafanya drama ndio content iendelee, wakasanye pesa ya ticket. Really? Hana ako na pesa, the soul. Ana akwe na pesa, asikuwe na pesa, but investment is the best. Ana ako na pesa, sijakataa, na mi si Mungu, sijui pocket yake. But I'm trying to advise her, like she need to buy something. The soul, what is the reason you have money and you don't have your own house? Every time you're working hard to pay someone's house, unafanya juu na chini kulipa nyumba na unaniambia uko na pesa. Ana anafanya wapi kazi? Ni tap tap kwa TikTok. Alafu arudi aende kwa chatbed huko kugonga kuma. You cannot compare Anna na Cindy, never. Kama uko hapa team Cindy, sijui anekanga je Paul, niwaambie if you can compare Cindy na Anna. Niweke Paul sahi hapa tuende. Sijui aneka aje Paul, niweke Paul. You cannot compare Cindy na Anna. You cannot compare Cindy na Anna. Cindy, she's very far kushinda Anna. And I'm gonna give you reason. Team Cindy, wekeni emoji ya nini? Ekeni emoji ya yellow ni Cindy. Team Anna, wekeni emoji ya white ni Anna. Tuone. Na mkue real. Na mkimaliza nitawapea reason why nimewacompare hao watu wawili. You see? Anna has nobody. Anna has nobody. Anna akona one. Yes. Nataka iende mbio mbio, iflow mbio mbio. Meanwhile guys, mnanifollow, mkitap, mkishare the live. Yeah, commercial break tunaanza kutoa sadaka. Aya, thank you. Mona ni Cindy. Nataka muniulize why niwape reason. Kwa sababu gani nimesema Cindy? You cannot compare Anna with Cindy. Cindy is smart.
Cindy akona 3 acres. Through tap tap. Through tap tap. Cindy alijengea mama yake. Through tap tap. Okay? Those eyebrows. Yeah, eyebrow yangu nilicholewa Thailand na najua walichora moja inakaa kama panga, ingine inakaa kama kisu. And I'm proud of it. Yeah. Yes, thank you, very important. Don't worry about me. Na naomba kwanza kidogo before tuendelee guys, naomba nimuoneshe labda ni mgeni hapa. That's me, hapo umeniona kwa filter. You're most welcome. Na kama hujanipia follow, finya hapo follow. Yes. Filter tunaweka ya kutafuta kazi. Yes, natural ukikutana mimi ni person unanunua mkundu, this is me that we are utamreceive. Yeah. Maybe unaweza kuwa wewe ni customer, nimekukaribisha tu kwa njia nzuri. Yes, yeah. This is me. Eyebrow ndio venye nakaa. Yes. Thank you, very important. Yeah. Naomba nirudi kwa filter yangu. Yes, thank you. Yeah guys. Usiwahi kubali mtu yote akuweke chini. Never allow your somebody akikwambia you are ugly, unamwambia no, let me remove filter so that unione vizuri. When you try to address me, continue unaangalia something else unani address. So guys, Cindy has a lot of property. Unasikia? Na mlisikia Nyakwar akisema Cindy has millions on account. You're beautiful. Thank you so much, Isabella. I think mlisikia Nyakwar akisema Cindy has a lot of money. Aya, Ana hana hata shamba. Hana hajajenga. Hana analipa house ya 75. Ana 4 months already amenunua shamba. 4 months Ana amenunua shamba. Mnajuaje kama Cindy anajenga mansion huko? Hata Cindy ako na Airbnb, ako na Airbnb. Airbnb ni nyumba yake ama amekondesha? Sasa mimi naweza niko na mahoteli tuseme nini juu? Unajua mimi niko na hoteli. Hoteli ya baba mtoto wangu ni ya kwangu. Unajua mujui? Na juu namhesabianga masiku. Watu tunaenda kwa uchawi huko kwa waganga tunaroga maboyfriend wetu. Mimi boyfriend wangu nimemroga usiku analia tu kunyusi. Nyinyi mnaenda tu mnaroga ati mpewe mamimba muende US. I'm giving you advice, you are telling me. Why, Venissa, why do you want to make your thinking capacity to be low? Why? Why? Don't do that. Hawa ndio watu wenye mkikufa mnazikwa makaburini. Hauna mahali popote pa kwenda kuzikwa, kisa haukujua. Haukujua kenye unafanya. You cannot compare Anabenta na Kolo. You cannot compare Anabenta na Nyakwar because they are wise and smart. Anapiga hapo kelele. Nyakwar ako na nyumba, Nyakwar ako na gari, Nyakwar anaishi vizuri. Nyakwar ametoka Kayole, ameingia kwa compound yake peke yake, anaweza ruka peke yake, watoto wampigie kelele. Compare Anabenta na Nyakwar? Are you kidding me? You cannot compare Kolo with Anabenta. Kolo anajenga, Kolo amepewa pesa ya kupanda ndege kwenda kuzika Otuoma, kanunua simenti. My question is, TikTok ikiisha, utaambia watu ulipata nini kwa TikTok? Uliachieve nini? Some wanawake wengine wajinga watasema I used to post me. People used to talk about me. Who told you we want that? We want to see achievement and what do you have? Because kuna watu wako na 2 followers, 2 viewers, they are watching them but they are doing better. Mtu mmoja akanunua kitu atakuconnect kwa mtu mwingine. Guys, are we together? Oh, macha kutap, macha kushare the live, macha kunifollow. Toeni roses sadaka tuende. Cause pia advice inafaa ilipiwe. Yeah. Sikia, we thank God kama si Ana kukua ungekuwa na content. Shoga yangu mimi na content.
My princess content nikimleta hapa kwa kamera, content kubwa. Sawa. Mimi nikashuka tu hivi chini kwa sitting room yangu, nikaweka kamera hivi, nikaruka nikajump kwa jikoni, hiyo content. Nikaenda nikaleta umbo yangu Diana Rose content. Hata mimi nikikuonyesha tu just oh my goodness. Yo. Anyway, that is true. Umeniambia ni ukweli, yeah. It's true. Yeah. Kamwambie next thing achukue mtoto wake, ache kudeny mtoto. Let her and go apick mtoto wake, at least aoneshe yule mtoto love ya mom. Na nimemaliza. So guys, are you tired with my advice? You're done with my advice? Yeye anaongea na hata hana level hata moja, hajairusha roses. Na hapo anabeta saa hii bwana anafaa kurudi US, hakuna pesa, hawezi hata msaidia, hata huwezi mtumie mpesa. Unaona? You cannot do anything. You cannot. You cannot. Wewe unafikiria Kolo kwa sababu gani anapigana? These people, they want negativity because negativity feed them. Sasa mwache Cindy ako na mimba. Na mkipata bibi ya Captain Samir live, mumuulize anako na mimba ndio tujue. Msikuwe mnatuma kwa pesa za Pampers na hajaza. You cannot even compare. You cannot even compare. Nani huyu anaitwa nani huyu? Who is this? Who will be this? Wait, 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 wait. Kawera na Anabenta. Allah. Anyway, guys,
Hisia gani sonitoka moyoni soniisha mwilini.
mkuje mnisupport.
Huyu ni mtu gani hata niwekewe gani simuacha badani.
Haya, sasa guys, naomba mnifollow. Sijui niendelee na audio. Watu wamekataa kulike video zangu, lakini nikipost video ya Vitina wana like. Video ya Vitina wana like, wana comment. Story ya Captain Samir imefikisha mpaka 7,000.
Ah, msiniambia mjasikia. Next thing Captain Samir uta
Yes, endelea. Na Captain Samir atafungwa. Kuongelea Jalango. Nyinyi mnajua Jalango? Jalas. Acha ninyamaze.
Umesikia Mark Muga? Umesikia Mark Muga? Mark Muga at least alitry akanunulia babake mattress. Baba ya Captain Samir ako kwa wili.
Huyu amesema so.
Guy.
Asiyejua mwanake amezikwa wapi. Kabala chukua.
Unasema.
Ehe.
Hakuna mwanaume wa TikTok atakaa karibu na dem ati yo ni bestie bestie. Okay? Bestie bestie. Ati yo sijui my best friend, best friend makachiat. Wamedinyana. Na ni venye hawezi sema, lakini hata conversation wanajuanga wamedinyana. Sawa sawa. Haya, one thing I'm happy about is the wise, how do you call it? The wise brains that Hannah Benta alipewa. Kutafuta hii. Hii. Ai bana. She's very clever. Guys, mtafuta hapa nifunge live. Mtafuta hapa nifunge live. Ona hawa. Haija. Mimi nafungua tena umbwa. Nafungua tena 33,000 likes aje umbwa hii.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.